Maono yetu makubwa ni nchi yetu kuwa ni sehemu ya mafunzo ya rada katika Afrika. Kwa hiyo kuongezeka kwa rada kuna tafsiri kubwa katika maono yetu, kwa sababu pale ambapo tutaomba mafunzo yafanyike, tutakuwa tunaonesha ni jinsi gani serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa katika miundombinu hii ya rada. Miundombinu hii ambayo imewezeshwa na umahiri na weredi ambao unafanywa na wataalamu wetu umewezesha kuimarisha ubora na usahihi wa utabiri ambao kwa moja kwa moja unachangia katika kupunguza majanga na athari zake. Tathmini mbalimbali zimefanyika kuonyesha kwamba viwango, namba ya idadi ya ajali katika kwa mfano Ziwa Victoria imepungua kutokana na wavuvi kutumia taarifa za hali ya hewa.
Kuwa na rada ni jambo jingine, lakini kuweza kuinterpret au kutafsiri hizo data ni jambo jingine. Sasa hawa vijana au wataalamu wetu tunawapa kozi ili baada ya kupata zile picha za rada waweze kuzichambua na kupeleka ujumbe kwa wananchi. Sasa miaka michache iliyopita tulikuwa hatuna rada hata moja. Mwaka 2016 mimi nakumbuka tulikuwa hatuna weather rada hata moja. Lakini leo tuna rada 5 na lengo la serikali ni kuwa na rada 7. Tunaamini sasa hivi rada mbili zinatengenezwa huko Marekani. Ninaamini itapofika katikati ya mwakani au mwezi wa katikati, maybe June mwakani, hizo rada mbili zitakuwa zimefika na lengo la nchi yetu itakuwa limetimia la kuwa na rada 6 ya utabiri, no, samahani, rada 7 za utabiri wa hali ya hewa. Kwa vile sisi kama wizara tutaendelea kuweka mazingira mazuri kwa wataalamu wetu hawa waweze kuweza kufanya kazi zao vizuri, kufanya uchambuzi wa kina wa utabiri wa hali ya hewa ili matokeo chanya yapatikane kwa wananchi wetu. Watanzania sisi tukipewa ule utabiri wa hali ya hewa tupokee seriously. Tusiwe tunaambiwa utabiri wa hali ya hewa kesho msiende kuvua mkasema hakuna kitu. Utabiri wa hali ya hewa tunao sasa uko zaidi ya 94%. Tukikwambia kesho kuna mvua nyingi lazima itatokea. Kwa vile naomba sana Watanzania wenzangu, tukipewa utabiri wa hali ya hewa lazima tupokee na tuzingatie na tufanyie kazi. Hilo la kwanza.